Kafanya yake kwa Mkapa.
Shukrani sana. Mimi nimemsikia huyo, ila aelewe kwamba timu ya Yanga yani katika mashindano haya makubwa yanayokuja bado ni underdog. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Yani usiseme chochote unachozungumza, tuangalie mpira kama kesho unacheza na tarehe 8 unacheza, ila uhakikishe raundi hii tulishaandikaga paka mabango katika mashindano ya kimataifa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kutolewa, na hili itathibitisha kuanzia tarehe 8 mpaka unavyokwenda kumaliza kule.
Hiyo iko wazi. Mtani mtani mtani.
Tulishasema hiyo. Sisi kama Simba Sports Club, sisi pira leo umeliona hili.
Pila biliani.
Hatujawahi kwenda Zanzibar katikati ya msimu, lakini tumekwenda. Umeona timu ilivyokuwa nyepesi. Sisi tuna yetu, tumekwenda Zanzibar sio hivi hivi. Timu limefunguliwa na umemwona John Bocco karudi upya. Kila mchezaji kacheza anavyojua, sio timu nzito kama ulivyokuwa unategemea mtani. Hata unavyozungumza, yani cha moto atakwenda kukiona huko. Ili timu ndio ile Simba unaoijua wewe.
Mwambie.
Yaani ukae ukijua wewe ndio utakuwa kwanza kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa.
Wewe mwambie, mwambie wewe.
Sisi ndio Simba na tutaendelea kuwa Simba.
Bila Zuchu.
Bana, unamkubalia kwamba utakuwa kwanza kutoka?
Na kaambie kwamba Simba
Sana sana.
Mpira unachezwa uwanjani na mpira uchezwi mdomoni.
Simba bro.
Walienda Misri wakarudi tukawakalisha.
No mzungu, no problem.
Wameenda Sudani wakarudi. Wameenda kuzurura ni kawaida yao. Sisi tupo zetu Avic Town. Avic Town. Wao walisema wao sijui hawana hela ya kusafiri, hawana nini.
Mpira hapa kupitia geti la nyuma.
Sisi tunapiga burudani. Kwanza uwanja huu hauna geti la nyuma. Uwanja upo raundi huu. Hauna nyuma, hauna mbele. Timu inayojua inacheza uwanjani. Mpira ungekuwa uchawi, basi waje na Mwamposa. Kama wao leo wanasema mpira uchawi, waje na Mwamposa.
Kaambie mnyama kafanya yake.
Lakini sisi tunawapiga pale pale.
Kaambie leo mnyama kafanya yake kwa Mkapa na
Sikia babu, unapigwa.
Mtani,
tarehe 8 waje kama ulivyokuja wewe leo.
yani hivi ninavyokuambia, sisi tarehe 8 hata Simba mtatuona, tupo.
Na mashabiki wa Yanga waite waambie njooni kwa Mkapa tarehe 8.
Lakini sisi tunakuahidi kwamba tarehe 8 hapa utafungwa.
Na mashabiki wa Yanga mje.
Wale Al Ahly sio watu wa mchezo.
Sisi tunawaalika hadi na majirani.
Wewe kwenye mashindano ya kimataifa bado. Yani usikae ukajitegemea. Hapa utafungwa na kule utaenda utafungwa. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kutoka.
Alafu mwambie hivi, msemaji wao ndo mechi yao itakayokuwa ya mwisho.
Sisi Simba tutaendelea sababu sisi tunajua kucheza mashindano ya kimataifa. Unatakiwa uige kwetu. Unatakiwa uige kwetu sisi. Ila Yanga mnakuaga ni wabishi. Sasa sisi tutawaonesha tarehe 8 kama nyie mpira mjui.
Bana, kumbe nyewe wabishi eh?
Mpira sio ubishi. Nawaambia tena, tarehe 8 mtu asipofungwa chini ya goli 4 hapo,
Toa ahadi.
Yanga ichukue ubingwa. Mtu asipofungwa chini ya goli 4 hapa, Yanga ichukue ubingwa. Wachezaji, mpira uchezwi na afisa habari. Mpira unachezwa, una Aziz Ki, una Fiston Kalala Mayele. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Msisahau kidogo mpira, maendeleo yana chama. Tujitahidi kumpigia kula bwana Mayele kwenye mchezaji bora wa mwezi. Nadhani ndo mchezaji pekee anayetoka kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati. Ni yeye pekee ndo ambaye anagombea hiyo.